Alikuwa hataki mambo ya DNA. Vile sasa nilimpatia feedback, sababu yeye alisema harudi hapa
Kwa nini arudi?
sababu ya vile mnamuingilia na mnampeleka nini mnamunini mpaka aka nini akakataa kuwa nakuja. By the way alisema hapo sababu mlimuingilia, hakuna mtu nini, baba yake naye aka nini akafanya vile alifanya na bibi yake. Sasa si unaona akasema yeye hatarudi hapa.
Mama, wewe kwa hakika vile umefuatilia hii maneno, wewe unaona tulikuwa tunaingilia Timo wako ama tulikuwa tunamwambia ukweli? Kwa vile Stano ametufuatilia, ni mimi hii story ikitoka ni mimi tulikutana na Stano tukamaliza.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment, it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. What's up, what's up, what's up, what's wrong? Of course, this time round mmeniambia sana, where can we get some good quality cars? Gari ambazo zitakuja with good pricing na gari ambazo ni affordable, gari ambazo ni gari za kazi. Now I have Toyota Noah, it's here with us. Good prices, watu wangu, eh? This one is a lady owned, so definitely you know the quality. Amazing manze. The car is ready for viewing. The car has everything. You just need to come and see it. I don't know. Hii nayo ni ya kazi ya biashara, gari ya familia ndio hapa hivi. Gari ambayo inakunywa mafuta kidogo is a 2014 model, eh. Just come immediately, grab this one haraka haraka tu sana ndio niwaletee the next one. My good people, karibuni sana. This is Pastor Show, of course, the most beautiful channel. Na tuko hapa hivi because of 1, 2, 3 things ambazo zinaendelea hapa hivi. Some accusation, na lazima tuketi chini tusikie, are they just accusations ama ni stories za ukweli, na sisi tunafikiria ni accusation tu za bora hivyo tu. So we are here with everyone na kila mtu atajiintroduce, atuambie ni nani na kwa nini uko hapa. Tuanze huko kwako.
Mimi ndio naitwa Frank.
Mi naitwa Rose Mama Timo.
Joel Baba Gertrude.
Na mi naitwa Gertrude.
Aya. Kuna mambo inaendelea hapa hivi kadha wa kadha, na I think Frank we haukuwa, lakini asante sana kwa kufika na ukubali mwito wetu every time tunawaita hapa, eh. Last time tulifikisha mambo ya DNA, Irene akakuonya akakwambia usiende DNA. Unafikiria ni kwa nini?
Stano, mi kitu ninakwambia, Irene mwenyewe alisema nisiende DNA sababu ya watoto wawili, lakini hata mimi niliona story ya DNA sababu watoto ni wangu. Mi niko na imani watoto ni wangu kwa kulingana na vile wale watoto wanani, vile tunapendana nao, unaona. Na nikakuja nikasema inaweza fika time, niliona mama Timo akisema watoto ni wa Timo, lakini nikasema tunaweza fika time kama hii story ikifika time itufinye mpaka kwa ukuta, naweza amua DNA nifanye. Na tangu nifanye DNA nitakuwa nimechunguza kwanza vizuri kabisa, ndio nijue sasa penye imefikia, wacha niweke DNA ituamulie. Lakini kama mama watoto bado anasema watoto ni wa Frank, nili step kwanza nikasema acha nisifanye DNA. Sasa tukamalizana hivyo. Tena leo Jana niliona ukinitafuta, asubuhi nimeona ukinitafuta, nikasema wacha niripoti hapa nione issue tena imefikia wapi, ama kuna vile mama Timo, sababu nimemuona kama bado na complain tuendelee DNA, ama bado na complain watoto achukue ama vipi. Sasa nataka kusikia nijue ni nini mbaya tena.
Ako hapa.
Niko hapa kusema DNA.
Jishikia.
Frank, sijui ni kwa nini unakataa DNA. DNA hakuna pahali vile nilisikia ukisema kumwagi madawa, sijui ati damu ita DNA hata ukiwa mtu mzima, hata mimi kukiwa na nini, DNA ni kitu ya maana sana. Ndio inasemaga 100%. Yeah? Kwa hivyo mi naendelea na kuinsist mambo ya DNA. Ndio at least hata wewe ukikaa kama nini watoto watakuwa wako, DNA itasema nini watoto ni wako. DNA ikikataa iseme ni wa Timo, basi nichukue wajukuu wangu. Na insist DNA mimi mpaka sasa.
Mama, niko na swali ya kukuuliza wewe. Wewe unitumwa tu na Timo. Hizo miaka zote ulikuwa unajua Timo ako na watoto nje?
Sikuwa najua, lakini na yeye hakuwa ameniambia. Hakuwa ameniambia. Isipokuwa sasa ni vile sasa alikuwa nafikiri atakuwa na boma nini, lakini hao watoto hakuwa amezaa ati waoane na Irene. Si ndio? Ni vile
Sijakataa hiyo kuoana, huwezi jua. Lakini lazima mtoto, ukijua mtoto ushapatiana msichana wa mtu mimba, lazima angekuripotia kwambia mama, niko na mtoto nje ama niko na watoto nje. Ashaikwambia before hii story ya pesa ikitokezea, ndio ujue Timo wako alichukua pesa. Baadaye tushaongea maneno ya pesa, Timo amerudisha, akakuja akacreate. Mkakaa chini na yeye mkacreate, mkasema watoto tena ni wenyu, wenye Frank ako nao. Wewe uko na hakika watoto ni wa Timo?
Sasa sababu mimi, hebu nikuulize, ye mwenyewe ndio ameinsist nichukue watoto. Hata alikuwa hataki mambo ya DNA. Vile sasa nilimpatia feedback, sababu yeye alisema harudi hapa.
Kwa nini arudi?
Sababu ya vile mnamuingilia na mnampeleka nini, mnamunini mpaka aka nini akakataa kuwa nakuja. By the way alisema hapo sababu mlimuingilia, hakuna mtu nini, baba yake naye aka nini akafanya vile alifanya na bibi yake. Sasa si unaona akasema yeye hatarudi hapa.
Mama, wewe kwa hakika vile umefuatilia hii maneno, wewe unaona tulikuwa tunaingilia Timo wako ama tulikuwa tunamwambia ukweli? Kwa vile Stano ametufuatilia. Ni mimi hii story ikitoka ni mimi tulikutana na Stano tukamaliza tukakuja paka imefika kwa Timo. Wewe vile unaona tumeingilia Timo wako ama tumemwekelea tu maneno ama ni ukweli?
Mimi hata swali ningemuuliza, amesema Timo amemtuma akamwambia aendee watoto, eh? Timo sasa akikutuma akwambie uende uibe bank, utakimbia mbio huko?
Siwezi imba sababu najua kuiba ni mbaya. Nitaendaje kuiba bank?
Na hapa amekwambia ukimbilie watoto, amekupruvia je watoto ni wake?
Mimi aliniambia, okay, nikamuuliza Timo, ujue hata kama hao watoto ni wako, hao watoto kuna nini, yani kuna ule anajua ni baba yao. Akaniambia mam, hata kama si hivyo, kwani DNA ni ya kusema nini? DNA si ndio ina approve kama nini watoto kama ni wangu ama si wangu. Kwa hivyo ndio na insist, hata mimi na insist hiyo DNA. Si ati nichukue ni sababu Frank anasema ni wake, Timo naye ndio huyo. Sasa si basi nini, mbona Frank fanya hivi?
Naona Gertrude akiwashawashwa, wacha tumpe nafasi azungumze.
Juu mama amesema kuiba ni vibaya. Pia unajua kudanganya ni vibaya. Juu huyo Timo wako unamtetea, mara ya kwanza alikudanganya, bado unamtetea, hii ya pili tena.
Kumtetea lazima.
Oh, kwa hivyo akiiba pia unamtetea, akifanya mabaya unamtetea.
Akiiba siwezi mtetea.
Aya, mimi mtoto wangu Na narudi nayo, mchukue ndama yenu basi, vile muko muende mwenyewe, muende mtunze. Aibu kwa mtoto yangu ndio sitaki.
Sasa mimi una shida ukiniambia ni tuchukue damu, tuchukue sijui damu, tuchukue damu nini?
Mama, naweza
Mimi hiyo kitu nimekuambia huyu hata tukiwekwa nyungu moja huyu. Eh? Na kushida ni upate mtoto wako ame nini sukai na mtoto kweli? Mtoto ni mzigo. Ati ukikaa na yeye umemlea peke yako akafika mpaka hapo sasa amekuja kukuaibisha hapa amesaa na baba ya bwana yake Timo sasa. Sasa huyo ndio nasema mtoto ama ni kinyagalika ya mtoto unakuja kushinda kusema mtoto. We hata we kaa na yeye, we ndio umezaa na ndio unajua nini shida zake.
Mama, nataka kukuuliza. Naona unakimbilia story ya DNA tufanye. Mbona ile wakati yenye hata msichana huyu mlisema alizaa na Timo ikakuwa ati ni Timo sijui ni baba yake, mbona mkukimbilia tu hata DNA ndio mconfirm kabisa? Na mbona wangu mnataka kuconfirm na DNA? Naweza kuambia Timo anakusumbua akili na atakuweka paka viatu zako ziishe kwa barabara kama unaitwangwa tu na stano na stano kila saa ukikuja hii meeting. Timo wako mwenyewe ameweka pending, amekaa kivyake. Sasa hata hujui anafanya maneno gani tena. Unasikia? Kitu yenye naweza kuambia, hawa watoto sio wa Timo. Niliona ile siku hata mama mwenye alizaa watoto akisema watoto sio wa Timo, na akaniambia nisifanye DNA sababu anajua uchungu ya DNA ni pesa, kutumia pesa. Unanisikiza? Sasa ukiniambia maneno ya DNA na Timo mwenyewe hata akitafutwa hapatikani.
Ngoja nikukatisha
Nisikize kwanza, akitafutwa hapatikani. Sijui mbona wewe unakuja tu kukimbilia na Timo wako tu kuja kutetea Timo hati watoto ni wake. Sioni hapo. Sioni kabisa. Hawa watoto hata mimi mwenyewe hata kama DNA itafanyika, watoto nimekaa kama wangu na wananiita baba, na paka saa hii majirani wote wanajua watoto ni wa Frank. Siwezi tamani, sitawachilia watoto hata nakupatia watoto. Hakuna kitu kama hiyo. Na nikisema DNA sifanyi, nikae nao. Wewe mwenyewe ukitaka ng'ang'ana, upelekane hata kama ni wapi, upelekane mpaka wengine wakuja waniingilie tuone vile itafika. Mimi najua watoto ni wangu. Wewe uamini, wewe unatumwa tu. Unatumwa tu kama mzigo tu ati iende. Na ujue watoto ni wa Timo ama watoto sio wake. Na nilikwambia Timo wako lazima umchunguze vizuri. Hata ile pesa yenye mnataka kufanyia DNA, peleka kwanza Timo Mathare, wampime, waone kama ako sawa, ndio pesa ingine ikuje DNA.
Mathare. Nimpeleke Mathare kweli ni mwenda wazimu? Timo wangu si mwenda wazimu. Na usiniambie mambo tena ati mambo ya Mathare.
Wewe umekuja hii story ikikuja ikifika time kama iko katikati ikielekea hata kuisha, maneno ya pesa iki kabisa. Timo ingekuwa pesa kutoka, angeitoa mapema hata ungeingilia hii story. Lakini kulingana na Timo vile alianza ukora mingi, ikafika time mpaka wakakuingiza ndani. Timo akapingana, sio yeye alichukua pesa, baadaye alikuja akakubali. Hapo ndio nakwambia Timo wako itabidi uchukue hiyo pesa ya DNA, peleka kwanza Mathare. Ikibaki balance ndio turudi Timo kama ako normal, DNA inaweza kubali.
Mbona wewe mwenyewe hutaki nini DNA?
Kama mama watoto mwenye alizaa, mwenye alisukuma watoto, alisema DNA isifanyike.
Sababu kuna kitu anataka kufisha. Anakataa sababu kama mimi ningekuwa wewe bwana nini ati huyo ni bibi nijiweke kwa kiatu yako. Eh? Niseme mimi sasa ndio bwana ya huyo bibi yako. Ningekubali hiyo DNA. Mbona wewe unakataa? Sababu bibi kuna kitu anataka kufisha. We huoni kama alikunyang'anya, kama aliku nini hivi 350,000 zikatoka. Ni watoto. Watoto ndio anataka kufishiria. Kama ningekuwa wewe ningeitikia hiyo DNA. Sijui kwa nini unakataa. Unakataa DNA kwa nini?
Sikiza.
Mbona unakataa?
Timo wako ako kama wakati yenye hii story ya pesa imelipuka, anataka
Wacha kushinda ukisema mambo ya Timo.
sikiza, anataka kutukoroga akili.
Niko hapa
Unasikia?
Mimi sioni hiyo.
Alikula pesa ikafel. Amerudi kwa watoto vile Irene
Anaweza rudi kwa watoto juu ya kazi gani?
nisikiza.
Anaweza rudi juu nini? Kama watoto si wa Timo, hawezi kubali kitu kama hiyo.
Mama nakwambia watoto hata
Nakwambia itikia DNA. Mbona unakataa DNA? Unakataa kwa nini?
unanisikiza? DNA nimekwambia iko 50-50.
Unakataa kwa nini? Na
Naweza weka DNA ama nikose.
mimi nimeinsist.
Unasikia? Na kitu nimefanya hata nikastopisha kwanza DNA tena, vile mama yake Mama watoto alisema DNA isifanyike.
Hai.
Nikaona hii nayo tena iko na tena mimi mwenyewe nikaona watoto ni wangu.
Sababu anakwambia hivyo sababu kuna kitu anafisha tena, ako na mimba ingine tena hii naye nini hata hii
Mimba, wacha hata mimba mwenyewe alikubali ni ya mtu fulani. Mama, chukua mzigo yako yenye bwana yako alizaa nje, uchukue hiyo mzigo ndio uangalie watoto wengine.
Okay. Kama amesikia sikia Frank, kama hata huyu ako kwa tumbo yake si wako, na unasema uinsist ati wewe hutaki mambo ya DNA mpaka ule ako kwa mimba saa hii kwa huna haja na already unajua mpaka hata huyo si wako.
Huyo sina naye haja. Sina haja. Nataka wale wenye nimeona.
Ama Frank pengine hata husalishangi. Mbona unakataa DNA? Unakataa DNA kwa nini?
Nasikiza mama, wewe umri yako ni kubwa sana.
Unatakiwa hapana.
Ningekujibu lakini naona kama umri yako ukifika time unaniambia mimi sizalishi.
Mimi naitikiwa. Mbona we unatetea mbona unatetea nini? Unatetea huyo bibi na mpaka huyu unajua mpaka ule amebeba saa hii si wako.
Unasema kitu yenye iko kwa mtoto wako.
Si wako.
Mtoto wako azalishi, ndio kwa maana bibi ya kijana wako alienda kwa babake.
Ni mtoto wangu anasalisha. Anasalisha na ndio nataka ni watimo.
Na hata hawa watoto sio wa Timo.
Hao watoto ni watimo.
Acha nikwambie, watoto sio wa Timo.
Nakwambia hao watoto ni watimo. Hata ule ako kwa mimba ya bibi yako si wako. Kwa hivyo hata wewe ujisuguse sana wewe kwanza.
Huyo nimekubali sio wangu.
Yeah.
Mumenikula, mumenikula na mtanikula hata watoto. Pesa mnishindwe, watoto no.
Huyu ajijue sana. Sababu hata ule ako kwa tumbo saa hii si wake. Na saa hii anasema mpaka bibi anamwambia hakuna haja ya DNA, hakuna haja ya DNA sababu anajuaga ile kitu anafanya.
Stano, hakuna kuagree na mama kama huyu.
Uto.
Mimi naweza kuambia, naomba utafute, uchunguze vizuri na utafute hata msichana mwenyewe Irene penye yako, muongee na yeye. Atuambie ukweli. Naomba tu tafadhali.
Stano.
Na kama huyu naye kama una agree, sikiza kwanza.
Cut short.
Kama unasema hivyo, naomba hata wewe utafute Timo ukuje na yeye. Na Stano naye atafute Irene, sababu mimi simu ya Irene sipigigi. Irene apatikane, wewe ukuje na Timo tuamue hii kitu. Mimi nimechoka safari ya kujanga hii maneno ya kila saa kila saa.
Mbona naona Gertrude inakuwashawasha?
Unajua mi nashindwa na Mama Timo. Juu ako na pesa za DNA ako nazo za mtoto mwenye hata si wake, lakini pesa za kutunza damu yake hana.
Damu gani? Damu gani sasa unashinda kuniambia mambo ya damu?
Huyo huyo mwenye unajua, huyo mwenye unajua.
Sijui hata huyo, sijui hata huyo si wa Timo. 100%.
Asi ni wa bwana wako, si ni damu moja? Si ni wa bwana wako, si ni damu?
Hata si, hebu nikwambie kwanza one thing, huyu anajisukuma mpaka kwa huyo baba, yani bwana yangu sasa.
Huyo hata ni mtoto wako.
Ule tumekaa sana na yeye, tumejenga hiyo nini, alikukataa life life na akasema hata hakunini.
Asienda.
Kwa hivyo sasa sijui
We mama, shukuru, afadhali mtoto wa huyu msichana amekuzalia anaweza kusaidia kwa maisha yako kushinda Timo.
nishukuru nini, nishukuru nini?
Timo atafanya mpaka wakufike kwa boma yako, wakuue kwa boma.
Mimi waniue hawawezi.
Kwa sababu ya Timo. Shukuru huyu msichana akupatie huyu mtoto uishi na yeye, anaweza kusaidia kite baadaye.
Sikai na yeye, sikai na huyo mtoto.
Na utabaki hivyo. Utabaki hivyo kama unang'ang'ania huyo Timo wako. We mama, yani unaona tu Timo anakunyanyasa mpaka unakaa jina yako inakuharibika. Lakini bado tu umekazana na Timo. Ati sasa hiyo amekusimamishia watoto ni watoto ni wangu.
Hebu nikuulize, mbona we unakataa DNA? Unajua mimi DNA ikisema si wa Timo hapa nini?
Niliona mimi ingekuwa mtu hata mtu mwingine akuja hapa niambie nilikwambia mtu mwingine akuja hapa niambie watoto ni wake, nitasema twende DNA sababu huyo mtu atakuwa na akili.
Mbona wewe unakataa? We mbona wewe unakataa nini?
Lakini Timo sioni. Timo sioni.
Unajua Mama Timo tunakupea respect, lakini unaona vitu zenye unafanya hata zinateremsha hiyo respect yenye tunakupea.
Stano.
Wewe nikuulize msichana, Timo ashaikwambia ako na watoto?
Ah ah.
Imagine mimi, wacha nikwambie Stano. Mimi hata saa hii nioe bibi mwingine, nikae kando, nitamwambia sikiza madamu, nimekuoa lakini niko na watoto wangapi? Wawili, na wako na shosho yake ushago, niliwapeleka. Akiniuliza hawa watoto niliwapataje, nitamwambia nilioa msichana nikamzalisha watoto hivi na hivi. Kuna siku yenye Timo ashaikwambia ako na watoto nje?
Hajawahi niambia hata.
Hata mmoja. Alafu sasa hii wakati yenye sasa imefika ndio mamake anakuja kututingizia kichwa ati watoto wa Timo. Na hata wewe mwenyewe uko confirm watoto kama
Sasa
Sina la kuongeza, sina la kutoatoa.
ni wa Timo.
Ladies and gentlemen, this is the most beautiful channel, of course, Pastor Show. Let's meet in a bit. Baba Gertrude, unaona aje hapa? What's up, what's up, what's Up watu wangu, another clean one from Mzungu. Stano, nataka a big machine below 3 million na nataka iwe ni mwenye alikuwa na handle ni mtu kiafu. Of course, hii nayo the person mwenye anaiown is a mzungu. So the car is ready for viewing. You just call this number, naenda na kupeleka kwa mwenyewe, you view the car, you pay, una home na logbook, alright? The car ukisikia ni ya mzungu, definitely you know mwenye amekuwa kihandle, the care has been there, alright? So the car is ready for viewing. The car is actually located in Westlands. Unaenda pale hivyo na kupeleka mimi mwenyewe, you view the car, then mwisho una home logbook. Sawa sawa, nipigie hii namba iko hapa hivi down below. And of course, you remember I'm your best broker.